Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakupa madarasa ya aina mbalimbali. Leo nimependa kuwaleteni darasa ambalo ni fupi sana, darasa ambalo litakalolenga nia au dhumuni namna ya kuweza kumtibia mtoto ambaye ana tatizo la chango au mtoto ambaye anasumbuliwa na michango tumboni, hususan kwa wale watoto ambao ndio wachanga au ndio wadogo kuzaliwa. Labda mtoto amefikisha umri wa wiki moja au wiki mbili hadi mwezi. Huwa inatokea mara kwa mara. Watoto hawa wanasumbuliwa sana na tatizo la chango. Nikizungumzia chango au ni michango, ni hali ya watoto wengi kusumbuliwa na tatizo la kuumwa kwa tumbo. Inapelekea kuumwa kwao mpaka usiku wanashindwa kulala kutokana na hali ya tumbo kumvuruga, na muda mwingine mtoto huyu inampelekea mpaka yeye kujisaidia kinyesi au haja kubwa ambayo ina makenda kenda, yani inarendemka au teute. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo mimi nimependa kuwaleteeni namna ya wewe ambaye mtoto wako anasumbuka na tatizo hili la chango kwa mtoto ambaye ni mchanga au ni mdogo. Ni kitu kidogo tu ambacho unaweza kukifanya na kikakupa manufaa makubwa sana katika kutibia kwa mtoto ambaye ana athari ya tatizo la michango. Na vile vile watoto hawa muda mwingine huwa inapelekea hata kama ameshamaliza wiki mbili, wiki tatu, kuna wengine bado inasumbua mpaka hata miezi mitatu, miezi minne, ile hali bado inawasumbua sana kwa watoto wadogo, inasumbua, na hususan kama vile kwa mtoto wa kiume inampelekea hata kupata haja ndogo inakuwa inamsumbua kutokana na mfumo wa kimaumbile jinsi ambavyo ulivyo. Sasa hii ni dawa ambayo wewe ina uwezo wa kuweza kukusaidia kwa mtoto wako, aidha ni mtoto wa ndugu yako au mtoto wa jirani yako au ni mtoto wako wewe mwenyewe anasumbuka na hili tatizo, basi dawa yake ni ndogo sana. Nadhani wengi tunafahamu mafuta ya mnyonyo. Najua au na imani kwamba wengi tunafahamu mafuta ya mnyonyo. Sasa tafuta mafuta ya mnyonyo, ni mafuta ambayo yanauzwa katika maduka ya dawa za asili, au kuna wengine huwa majumbani mwao wana uwezo kuyatengeneza haya mafuta. Kwa jitahidi uweze kuyapata haya mafuta ya mnyonyo. Ukishayapata haya mafuta ya mnyonyo, basi jenga mazoea ndani ya siku 3 mpaka wiki nzima kwa kumwekea mtoto wako matonye machache katika kinywa chake. Yaani unachukua mafuta kidogo sana ya mnyonyo, unakuwa unamlambisha lambisha yule mtoto. Yaani unamwekea matonye machache sana kwa siku, hata mara 3 aidha mara 4, unakuwa unamlambisha lambisha kidogo. Kwa hii itampelekea mtoto ambaye anasumbuka na tatizo la tumbo kumuuma au minyoo, basi ikaweza kumsaidia hii dawa. Usizembee kwa sababu labda umesikia ni mafuta tu, lakini ni mafuta ambayo yana maajabu makubwa makubwa sana dhidi ya kutibia tatizo la mchango au tatizo ambalo linamsumbua mtoto wako aliyeathirika na athari ya kuumwa kwa tumbo mara kwa mara. Hiyo ni dawa ya kwanza ambayo itamsaidia mtoto wako aliyeathirika na tatizo la mchango. Dawa nyingine pia, mtoto wako ambaye ameathirika na tatizo la mchango, unaweza ukamtafutia dawa moja inaitwa mkunde kunde. Ukamtafutia mtoto wako dawa moja inaitwa mkunde kunde, na huu mkunde kunde upo katika maduka, watu wanauza unga wake. Kwa jitahidi utafute unga wake, na ukishaupata ule unga, kiasi kichache sana kama robo kijiko, unakuwa umekoroga katika maji kama ya vuguvugu hivi, alafu unakuwa unamnywesha vitonye vichache, kwa sababu bado ni mtoto mdogo ambaye hajaanza kula. Kunamwekea vitonye vichache vya maji ya vuguvugu yaliyochanganywa na unga wa mkundekunde. Nadhani ambao watu wako Tanga, Morogoro, Dar es Salaam na hata Arusha pia, hii dawa ni maarufu na inafahamika sana katika maduka ya dawa za asili. Nenda ulizie mkundekunde, ukishaupata basi upime kiasi cha robo kijiko, ujazo wa kiasi kama cha kikombe cha chai. Kunachemsha maji yake yanakuwa na vuguvugu, kisha unachuja vizuri ile dawa, inakuwa ni vimaji tu, alafu unakuwa unamlambisha kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Hii itamsaidia mtoto aliyeathirika au anayesumbuliwa na tatizo la mchango au tumbo kuuma. Kwa leo mimi niishie hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu ya Dimmo TV, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kuweza kushare video zetu ili zisambae na kuwafikia wengi zaidi katika jamii, nao waweze kujifunza madarasa yetu tunakuwa tukiweka hapa katika channel yetu hii ya Dimmo TV. Ni wako Mwalimu Sadik Kombo, wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.